Rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya ziara ya kushtukiza eneo la Chechnya. Mashambulizi ya hasimu wake Volodymir Zelensky yamekolea. Chechnya ni eneo lenye idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu ndani ya Shirikisho la Urusi. Hii ni ziara yake ya kwanza baada ya miaka 13 ya uongozi wake na zikiwa zimepita wiki 3 tangu majeshi ya Ukraine yatangaze kuvuka mpaka wa Magharibi mwa Urusi kwa wiki 3 mfululizo. Putin alipokelewa na kiongozi wa Chechnya aliyejiita Shujaa Ramzan Kadyrov kabla ya kutembelea chuo cha vikosi maalum kilichoitwa jina lake, yaani Vladimir Putin, alipozungumza na wapiganaji wa kujitolea wanaofanya mazoezi huko kabla ya kutumwa nchini Ukraine. Putin aliwasifu wafanyakazi wake wa kujitolea na kusema kwamba maadamu Urusi ina wanaume hao kamwe haitashindwa. Hiyo ni kulingana na ripoti za mashirika ya serikali ya Urusi. Kadyrov alisema katika chapisho kwenye chaneli zake rasmi za Telegram kwamba zaidi ya wapiganaji 47,000 wakiwemo watu wa kujitolea wamepata mafunzo katika kituo hicho tangu Moscow ilipoanza kile inachokiita operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wapiganaji kutoka Chechnya ambao jitihada zao za uhuru baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet zilisababisha miaka ya vita na vikosi vya serikali ya Urusi wanashiriki katika pande zote mbili za mzozo huo ulioleta madhara makubwa nchini Ukraine. Watu wanaojitolea kuiunga mkono Ukraine na walio watiifu kwa Dzhokhar Dudayev ambaye kwa sasa ni marehemu ni maadui wakubwa wa vikosi vya Chechnya ambavyo vinamuunga mkono Rais Putin na Kadyrov. Pia siku ya Jumanne, Putin alitembelea kaburi la baba yake Kadyrov, kiongozi wa zamani wa Chechnya, Akhmat Kadyrov, aliyezikwa eneo wadhifa wa amri na msikiti uliopo mji mkuu wa eneo hilo Grozny. Mwisho alifanya mazungumzo na kiongozi wa Chechnya ambaye alitangaza kuwa Urusi ina makumi ya maelfu ya askari wa akiba walio tayari kupambana na vikosi vya Ukraine, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Ripoti hizo hazikubainisha ikiwa yeyote kati ya hizi inaweza kutumwa kuzuia uvamizi wa Kiev katika eneo la Urusi la Kursk. Kremlin imemtegemea Kadyrov kuweka kambi thabiti ya kijeshi katika mipaka kaskazini mwa nchi hiyo kufuatia miaka mingi ya machafuko. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yameshutumu vikosi vya usalama vya Kadyrov kwa mauaji ya kiholela, mateso ya utekaji nyara wapinzani, lakini viongozi wa Urusi wamesisitiza madai ya mara kwa mara ya uchunguzi. Wakati Putin akifanya ziara hiyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametamba vikosi vyake kuendelea kujiimarisha na kutanua wigo wa kiutawala na kuonyesha dalili za kuanza kurejesha maeneo ambayo awali yalianza kukaliwa na vikosi vya Urusi, pamoja na shutuma za kuongeza msukumo miongoni mwa jamii kwa kuwataka raia wasio na mafunzo kushika mtutu na kuingia mstari wa mbele katika uwanja wa vita. Zelensky anasema bado tumaini la kuyarejesha maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Ukraine kinyume na sheria unaishi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa habari kemkem kuhusiana na mzozo huo.